Facebook,
On Kings Global Tabernacle Church.
Kwenye ukurasa wa kanisa letu Kings Global Tabernacle.
Share to your friends.
Shirikisha rafiki zako.
Share to your friends.
Shirikisha rafiki zako.
And we usually tend not to value our own things.
Tuna kawaida ya kutothamini vitu vyetu wenyewe.
We value other people's things.
Tunathamini vitu vya watu wengine.
First Chronicles chapter 4, verse 9 to 10.
Nyakati sura ya 4, Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
Share, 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 and then you start hearing now.
Shirikisha, shirikisha, afu uanze kusikiliza sasa.
Now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema,
I gave him birth in pain.
ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
And Jabez called on the Lord of Israel, saying, Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand will be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Oh, that you would bless me indeed,
Lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na kunizidishia mipaka yangu, na kunizidishia mipaka yangu,
enlarge my territory, enlarge my coast, enlarge my boundaries, that your hand will be with me, and that you will keep me from evil, that I may not cause pain.
na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
So God granted him what he requested.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
John chapter 3, verse 34.
Yohana 3:34.
For he whom God has sent speaks the words of God, for God does not give the Spirit by limit.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
God does not give the Spirit, does not give the Spirit in limit.
Mungu hamtoi roho kwa mipaka.
This is my third day, third Sunday.
Hii ni siku yangu ya tatu, Jumapili ya tatu.
I'm still declaring our progressive theme for this year.
Bado ninatangaza
Progressive theme.
neno letu linaloendelea kwa mwaka huu.
It's our year of enlargement
Kwa hiyo ni mwaka wetu wa kupanuka
and breaking limitations.
na kuvunja mipaka.
Year of enlargement and breaking limitations.
Mwaka wa kupanuka na kuvunja mipaka.
That is for us specifically.
Hiyo ni kwa ajili yetu hasa.
But God has been speaking many things through people
Na Mungu amekuwa akisema vitu vingi kupitia watu
as per what the commission is.
kuhusiana na kile anachotaka kifanyike.
So maximizing grace, anointing, and opportunities.
Kwa hiyo kuongeza neema, fursa pamoja na upako.
So, yeah. I don't want to go through some other things here of what. And last week I started by defining what is to enlarge.
Wiki iliyopita nilianza na kuelezea nini maana ya kupanuka.
What is to enlarge?
Nini maana ya kupanuka?
May God enlarge Japheth and let him dwell in the tent of Shem.
Mungu na ampanue Yafeti
And let him dwell in the tent of Shem.
Na akae katika hema ya Shemu.
To make him, that was to say, to make him a great nation.
Hiyo ni ya maana ya kumfanya kuwa taifa kubwa.
Thou hast enlarged my steps.
Umezifanyia nafasi hatua zangu.
The first one was Genesis chapter 9, verse 27, for those who have just attended church.
Maandiko yetu ya kwanza ni Mwanzo sura ya 9 mstari wa 27 kwa wale ambao hawakuwepo.
2 Samuel chapter 22, 37.
Samueli wa pili 22 mstari wa 27.
37.
37.
Second Corinthians chapter 6, verse 11.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 11.
So what is to enlarge? Number one, I said it's enlargement is divine increase and multiplication.
Nikasema nini maana ya kutanuka? Ni kuongezeka kiungu na kuzidishwa.
It was a promise of God to make, it's a promise of God to make his people great, fruitful, and prosperous in possession, family, and ministry, etc.
Ni ahadi ya Mungu kuwafanya watu wake kuwa wakuu, wanaozalisha na kufanikiwa.
Just like he spoke to Abraham in Genesis chapter 17.
Kama alivyoongea na Ibrahim katika sura ya Mwanzo 17.
Number two, I said enlargement is divine increase and expansion.
Jambo la pili nikasema kutanuka ni kuongezeka kiungu na kuenea.
That is broadening one's life, influence, capacity, or territory.
Hiyo ni kutanua maisha ya mtu katika eneo la kuwa na ushawishi
Influence and capacity
na uwezo
or territory.
na mipaka pia.
Number three, I said enlargement is spiritual capacity. That is spiritual capacity. Someone to enlarge his heart, like Isaiah chapter 54, verse 2.
Ni kutanuka pia tulisema maana yake ni kuongezeka uwezo wa kiroho,
Expanding, stretching one's heart, faith, love, and the ability to save.
kupanua moyo wa mtu na uwezo wa kutumika.
That's second. That is it. All Corinthians, we have spoken openly to you. Our heart is wide open.
Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu enyi wa Korinto, mioyo yetu imekunjuliwa.
2 Corinthians chapter 7, verse 2, you shall read on your own, and Psalm 119, verse 32.
Utasoma mwenyewe Wakorinto wa pili 7:2 na Zaburi 119 32.
I dwelt much last week. Number 4, enlargement, to enlarge is moving beyond limitations and stagnation.
Jambo la nne, kutanuka ni kuenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Enlarging,
Kutanuka, kupanuka
panuka, is moving beyond limitations and stagnation.
ni kwenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Number 5, I said to enlarge is to make bigger.
Namba 5 tukasema kutanuka ni kufanya ukubwa,
To make bigger that which was small
kufanya kitu kiwe kikubwa. Kitu kilichokuwa kidogo
is made to be big.
kinafanywa kuwa kikubwa.
The seed is small, but it contains trees.
Mbegu ni ndogo lakini ina miti ndani yake.
So to enlarge is to make bigger.
Kwa hiyo kutanuka ni kufanya kitu kiwe kikubwa.
To enlarge is to grow, to expand.
Kutanuka ni kukua na kuenea.
The devil hates enlargement.
Shetani anachukia kutanuka.
God is a God of enlargement.
Mungu ni Mungu wa kutanuka.
The devil loves people to be contained.
Shetani anapenda watu wawe wamezuilika, wamefungwa.
So that was the what is enlargement.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio maana ya kutanuka.
It's our year of enlargement.
Ni mwaka wetu wa kutanuka.
Every year we do have these prophetic things. They are not political pronunciations,
Haya sio matamshi ya kisiasa,
but they are powerful if only we can hear and get the spirit behind.
lakini yana nguvu kama tutasikia na kuifuatia roho iliyo nyuma yake.
Time Days are gone. Gone are the days.
Siku zimepita,
Gone are the days.
zimeshapita siku ambazo,
Yes. Gone are the days that we need to engage God when we need things.
zimeshapita siku ambazo tulikuwa tunamtafuta Mungu tukiwa tunahitaji vitu.
That is a paganic approach.
Hiyo ni mtazamo wa kipagani.
We don't relate with God because we need something.
Hatuhusiani na Mungu tu kwa sababu tunahitaji vitu kutoka kwake.
Mm-mm. Mm-mm. So it's your year of enlargement.
Kwa hiyo ni mwaka wetu wa kutanuka.
That was the first part of it. That's enlargement.
Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza, hiyo ni kutanuka.
And we have the second part.
Na tuna sehemu ya pili.
In some sense, they are the same things.
Kwa namna fulani ni kama ni kitu kimoja.
We need to break limitations so that there has to be enlargement.
Tunatakiwa tuvunje mipaka ili kuwe na kutanuka.
What has been our hindrances to enlargement?
Ni vitu gani vimekuwa vikituzuia kutanuka?
Those hindrances or other limitations need to be broken
Hivyo vizuizi au mipaka inatakiwa kuvunjwa
so that we may have a space spiritually, physically, financially, academically.
ili tupate nafasi kiroho, kimwili, kifedha, kitaaluma.
Hallelujah. We are enlarging.
Tunatanuka.
So today I just want to bring a definition of breaking limitation,
Kwa hiyo leo nataka nije na maana ya kuvunja mipaka,
so that when we continue building on that, we know what we are supposed to know.
ili tukiendelea kujifunza, ili tujue kwamba ni kitu gani tunatakiwa kujua.
John 3:34.
Yohana 3:34.
John 3 verse 34.
Yohana 3:34.
For he whom God has sent speaks the words of God. For God does not put that which is limit. Be sensitive. Even that time I told you.
Iweke ile tafsiri ya mipaka.
Yeah. For he whom God has sent speaks the words of God. For God does not give the Spirit without. For the one God has sent speaks the words of God. That is NIV. For God gives the Spirit without limit.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa mipaka.
For God gives the Spirit without limit.
Kwa sababu hamtoi roho kwa mipaka.
So God is a God of no limitations.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu asiye na mipaka.
He is a no limits God.
Ni Mungu asiye na mipaka.
He blesses abundantly.
Anazidisha kwa utele.
That's why when you encounter the angel of restoration,
Anapenda utele. Ndio maana ukikutana na roho na malaika wa urejesho,
he restores more than what you lost.
anarejesha zaidi ya kile ulichopoteza.
He's a God of no limits.
Ni Mungu asiye na mipaka.
Now, what is to break limitation?
Sasa nini maana ya kuvunja mipaka?
Okay, put Isaiah 54 verse 2.
Weka Isaya 54 mstari wa 2.
Let's read and then. Enlarge the place of your tent. Enlarge the place of your tent. Enlarge. Stretch your tent curtains wide. Do not hold back. Lengthen your cords. Strengthen your stakes.
Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Enlarge the place of your tent.
Panua mahali pa hema yako.
Enlarge.
Panua, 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 panua
Enlarge. Enlarge your heart. The capacity.
uwezo.
You cannot fill 20 liters of water into a 2-liter bottle.
Hauwezi ukajaza lita 20 za maji ndani ya chupa ambayo ina lita moja. Ni ya lita moja peke yake.
You can't put something
Hauwezi kuweka kitu
in a small container.
ndani ya chombo kidogo.
You have 100 kilograms of maize.
Labda una kilo 100 za mahindi.
You want to put it in a bag which can carry only 20.
Unataka kuweka kwenye mfuko ambao unaweza ukabeba kilo 20 tu.
So as we are navigating on enlargement,
Kwa hiyo tunapoendelea kupitia kutanuka,
we need to stretch forth, to build capacity.
tunatakiwa kutengeneza, kuongeza uwezo.
There are things that God will never give someone
Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kumpa mtu
if the capacity to handle that is small.
kama uwezo wake wa kubeba hivyo vitu ni mdogo.
That's why when God is training you to becoming a blessed person,
Ndio maana Mungu akiwa anakufundisha uwe mtu aliyebarikiwa,
He starts you to stretch you small, little by little.
anaanza kufundisha kutanuka kidogo kidogo.
That's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema
If you are faithful in small things,
kama ni mwaminifu kwenye mambo madogo, huo ni mwanzo kuelekea jambo kubwa.
that is the beginning towards the bigger thing. You know what God does behind that?
Unajua Mungu anachofanya nyuma hilo.
When you are faithful in small things, God is building the capacity
Ukiwa mwaminifu kwenye mambo madogo, Mungu anakutengenezea uwezo, uwezo wa moyo wako.
of your heart. If you can never handle 50,000 shillings,
Kama huwezi kutunza 50,000,
it will be a dream for God to give you 500,000.
itakuwa ni ndoto kwako kwa Mungu kukupa 100,000,
500,000.
500,000.
So, is a God who delights in seeing his people building capacity.
Kwa hiyo ni Mungu ambaye anapendezwa na watu wake wakiwa wanaongezeka uwezo.
If someone wants to be promoted at work,
Kama mtu anapenda kuongezwa cheo kazini, lazima arudi shule
he has to go back to school so that he can gain some capacity.
ili aongeze uwezo.
Why is it that sometimes our prayers are shallow?
Kwa nini wakati mwingine maombi yetu yamekuwa ni maombi ya juu juu?
It's because of the capacity. We do not have the word in our hearts.
Ni kwa sababu ya uwezo, hatuna neno kwenye mioyo yetu.
So what is breaking?
Kwa hiyo nini maana ya kuvunja?
Okay. Hello, Isaiah. He said Isaiah 52 verse 2. Isaiah 52 verse 2.
Isaya 52 mstari wa 2.
Enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtain. Enlarge.
Panua, panua.
Enlarge. Isaiah 50, Isaiah 45, 1 to 3.
Isaya 55 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
This is what the Lord says to his anointed, to Cyrus, whose right hand I take hold of, to subdue nations before him, and to strip kings of their armor, to open doors before him, so that gates will not be shut.
Isaya 45 mstari wa kwanza. Hayo ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
So that the gates will not be shut.
Ili kwamba malango yasifungwe.
Verse 2.
Mstari wa pili.
I will go before you and will level the mountains. I will break down the gates of bronze and cut through bars of iron.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
I will go before you to break anything that is hindering you.
Nitakwenda mbele yako kuvunja chochote kinachokuzuia.
That is God.
Huyo ni Mungu.
So as we are declaring breaking limit, we need God to go before us.
Kwa hiyo tunapotangaza kuvunja mipaka tunatakiwa tumtake Mungu atangulie mbele.
I will go before you.
Nitakwenda mbele yako.
I will go before you.
Naomi, nitakwenda mbele yako.
No gates shall be shut before you.
Hakuna mlango utakaofungwa mbele yako.
I will level the mountains so that you pass, breaking limitation.
Nitasawazisha milima ili upite, Kuvunja mipaka.
I will break down gates of bronze
Nitakatakata mapingo ya chuma.
and cut through bars of iron.
Nitavunja vipande milango ya shaba na kukata mapingo.
That's what God is going to do for us
Hicho ndicho ambacho Mungu anaenda kufanya kwa ajili yetu mwaka huu.
this year. He has gone before us.
Ameshaenda mbele yetu.
He has gone before us.
Ameshatangulia mbele yetu.
And he's going before us.
Na anaenda mbele yetu.
He's leveling the mountains.
Anasawazisha milima.
He's leveling the mountains.
Anasawazisha milima.
He's breaking the gates.
Anavunja malango.
The gates of the powers of hell.
Malango ya kuzimu.
The gates of hell.
Malango ya kuzimu.
The gates of death and hell.
Malango ya kuzimu.
The gates of sicknesses.
Malango ya magonjwa.
The gates of witchcraft.
Malango ya uchawi.
Ancestral gates in our families.
Na malango ya kale kwenye familia zetu.
It's not by mighty.
Sio kwa uwezo,
It is by the power of God.
ni kwa nguvu ya Mungu Kuvunja mipaka.
Breaking limitations. Is going before us.
Anaenda mbele yetu.
Rakapata. I will go before you.
Nitakwenda mbele yako.
I will level the mountains.
Nitasawazisha milima.
That means God is saying, there shall not be anything that will limit you
Hicho ndicho ambacho Mungu anasema. Hakutakuwa na chochote kitakachokuzuia
into entering where I want you to go.
Kuingia wewe kule ambako unataka wewe uingie.
Whatever has been standing before you, whatever has been standing before the church, I decree in the name of Jesus, let there be a leveling in Jesus' name.
Chochote kilichosimama mbele yako, chochote ambacho kimekuwa kikisimama mbele ya kanisa, natamka katika jina la Yesu, kukawe na kusawazishwa katika jina la Yesu.
Let there be a leveling.
Kukawe na kusawazishwa.
Oh mountain, oh mountain in the city of Mbeya.
E milima, e milima katika mji wa Mbeya.
This year we are passing through you.
Mwaka huu tunapita.
This year we are passing through.
Mwaka huu tunapita.
This year we are breaking through.
Mwaka huu tunapenya.
Shout amen.
Sema amen.
This year we are breaking through.
Mwaka huu tunapenya.
Breaking through the limitations of mountains.
Tunapenya kwenye milima, tunapenya kwenye vizuizi vya kimilima.
Human mountains.
Milima ya wanadamu.
Milima watu.
Milima watu.
We are breaking through.
Tunapenya.
This far God has brought us.
Mwaka huu Mungu, mahali hapa Mungu ametufikisha.
This far. This far God has brought us.
Mahali hapa ambapo Mungu
It has been Ebenezer.
amekuwa ni Ebeneza.
So as we are speaking of enlargement, it is the Rehoboth anointing.
Kwa hiyo tunapozungumzia kutanuka, ni aina ya upako.
It is the Rehoboth anointing.
Ni upako wa Rehoboth.
Sogea wewe unaisikia. It is the Rehoboth anointing.
Ni upako wa Rehoboth.
Whatever you are doing now,
Chochote unachokifanya sasa,
if you shall remain faithful to him,
kama utabaki kuwa mwaminifu kwake, kitazidishwa maradufu.
it shall double. It shall grow.
Kitakuwa.
It shall grow. It is our year of enlargement.
Kitakuwa. Ni mwaka wetu wa kutanuka.
No more limitation.
Hakuna tena mipaka.
Now God is saying, I will go before you.
Na Mungu anasema, nitakwenda mbele yako.
He's going before you.
Anakwenda mbele yako.
He's going before your family.
Anakwenda mbele ya familia yako.
He's going before the church.
Anakwenda mbele ya kanisa.
He's going. You are not alone.
Hauko peke yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
He's going before you.
Anakwenda mbele yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
He's going before you.
Anakwenda mbele yako.
Shout yes.
Sema ndio.
We are not alone.
Hatuko peke yetu.
He's going before us.
Amekwenda mbele yetu.
Breaking down, leveling the mountains.
Anavunja, anasawazisha milima.
That is to say, there's nothing oil that's no limitation shall stand before you.
Hiyo inamaanisha hakuna mipaka itakayosimama mbele yetu.
What mountain has been limiting you
Ni mlima gani umekuwa ukikuzuia kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako?
in your life, in your family, in your business? Let God arise.
Mungu na ainuke.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
He is the same yesterday.
Yeye ni yule yule jana, yeye ni yule yule leo, yeye ni yule yule kesho.
He is the same today. He is the same tomorrow. He never changes.
Habadiliki.
What he says, he does.
Anachokisema anafanya.
It's not like man that he can lie.
Sio kama mtu kwamba aseme uongo.
God is not man that he can
Mungu sio mtu Anaenda mbele yetu.
Is going before us.
Anatangulia mbele yetu.
Is going before us.
Anakwenda mbele yetu.
Is going before us.
Anakwenda mbele yetu.
Is going before us.
Anakwenda mbele yetu.
Every mountain is being leveled.
Kila mlima unasawazishwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh mountain, oh mountain, oh mountain.
Hakuna milima, hakuna milima, hakuna milima.
That's why the Bible says, if you have faith like a mustard seed,
Ndio maana Biblia inasema kama una imani kama punje ya haradali, utasema kwa huu mlima,
you shall speak to this mountain. Go you yonder,
nenda,
be rooted out.
ng'oka.
No more limitation.
Hakuna mipaka tena.
Verse 3.
Mstari wa 3.
My God, I will go before you. I will level the mountains.
Nitakwenda mbele yako, nitasawazisha milima, nitavunja malango, kwa sababu hakuna mipaka itakayosimama mbele yako.
I will break through the gates. Because no limitations shall stand before you. Oh, what we need is to believe.
Tunachohitaji ni kuamini.
No limitations.
Hakuna mipaka.
The dangerous limitation is the mental limitation.
Mipaka yenye hatari zaidi ni ile mipaka ya kiakili, kiufahamu.
Do you believe that God is the God of impossibilities?
Unaamini kwamba Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana?
There has to be some metanoia, some repentance, some change.
Lazima kuwe na badiliko kwenye ufahamu wako,
The way we think of God.
namna unafikiri kuhusiana na Mungu.
Because most of the limitations,
Kwa sababu mipaka mingi
we may speak of whatever witchcraft, but it starts within your mind.
tunaweza tukasema mambo mengi, lakini inaanza ndani ya ubongo wako.
Do you want to be healed?
Unahitaji kuponywa.
That paralyzed person at the Bethsaida pool.
Yule mtu aliyepooza katika birika la Bethsaida,
Mental, mental.
ufahamu, sina mtu.
I have no one. So when I break through for you,
Kwa hiyo nikitangulia mbele yako, Mungu anasema nikitangulia mbele,
God is saying to you, when I break through for you, when I bring down the gates of hell,
nikiangusha yale malango ya kuzimu,
all the gates that is limiting you,
yale malango yote yanayokuzuia wewe,
I am going to give you hidden treasures,
ninaenda kukupa hazina za gizani,
riches stored in secret places, so that you may know that I'm the Lord, the God of Israel, who summons you by name.
mali za gizani, ili ujue kwamba mimi ni Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuita kwa jina lako.
There is a treasure that is hidden somewhere.
Kuna hazina ambayo imefichwa mahali fulani,
Riches is stored in secret places.
mali zilizofichwa mahali pasiri, lakini lazima kuwepo na
But there has to be a breaking through. There has to be a taking away, an uprooting of any limitation,
lazima kuwepo na kuondolewa, kung'oa kwa kila mipaka,
so that you may access the hidden treasures.
ili uweze kuzifikia hazina zilizo gizani,
Riches stored in secret places,
mali zilizofichwa mahali pasiri,
so that you may know that I'm the Lord.
ili ujue kwamba mimi ni Bwana.
Hidden treasures.
Hazina za gizani.
It's only God who knows where these hidden treasures are. We just need to be plugged in.
Ni Mungu pekee anayejua zilipo hizi hazina za gizani. Wewe unahitaji kujiunganisha tu,
Because the Bible says, I am going before you.
kwa sababu Biblia inasema ninaenda mbele yako.
Now I know.
Sasa ninajua.
You know, Silas, there is something that I have to do for you.
Unamjua kuna kitu ambacho natakiwa lazima niende kwa ajili yako.
I have to break through for you. After breaking through for you,
Baada ya kuenda mbele kwa ajili yako,
I know where the hidden treasures are.
ninajua mahali ziliko hazina za gizani,
Riches stored in secret places.
mali zilizofichwa za mahali pasiri.
We need that.
Tunahitaji hizo.
Kings Global Tabernacle.
Kings Global Tabernacle.
Amen.
Amen.
Hidden treasures.
Hazina za gizani, mali zilizofichwa za mahali pasiri,
Riches stored in secret places. So that you may know.
ili muweze kujua.
Father, we want to know that you are the Lord, the God of Israel.
Baba, tunataka kujua kwamba wewe ni Bwana Mungu wa Israeli.
We want to know, God, that you are the God, the Lord, the God of Israel, who summons us by name.
Tunataka kujua Mungu kwamba wewe ni Bwana Mungu wa Israeli unayetuita sisi kwa jina letu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey. So, God was going ahead of Silas,
Kwa hiyo Mungu alikuwa anaenda mbele ya Sila,
making a way. That is to say, breaking forth for Silas.
anatengeneza njia. Hiyo inamaanisha alikuwa anatengeneza njia kwa ajili ya Sila.
Tatakima marado, feska dulimaska velantri, desima rotaka, deverensha.
There are some human gates,
Kuna malango watu,
human mountains
malango milima watu
that God shall strike.
ambayo Mungu ataipiga,
That God shall strike
ambayo Mungu ataipasua katika majira
in this season so that you may pass.
ili wewe uweze kupita, ili tupite.
So that we may pass. Those amens are so weak. It's like I'm speaking to some people that need to be resurrected.
Hizo amina ni dhaifu sana, ni kama ninazungumza na watu ambao wanatakiwa kufufuliwa.
Numbers chapter 21, verse 21 to 23.
Hesabu sura ya 21
Verse 21 to 23.
mstari wa 21 mpaka 23.
Israel sent messengers to say to Sihon, king of the Amorites. Soma.
Kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Amori na kusema,
Let us pass through your country. We will not turn aside into any field or vineyard or drink water from anywhere. We will travel along the king's highway until we have passed through your territory.
nipe ruhusa nipite katika nchi yako. Hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu. Hatutakunywa maji ya visimani. Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako.
This is Moses pleading with the king of Sihon, with King Sihon
Huyu ni Musa, huyu ni Musa anamsihi mfalme wa Sihoni,
of the Amorites.
mfalme wa Amori.
Verse 23, listen.
Mstari wa 23.
But Sihon would not let Israel pass through his territory.
Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli apite katika mpaka wake.
Limitation.
Mipaka.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali, turuhusu tupite.
Allow us to pass. Sihoni, an obstacle, says no.
Sihoni kizuizi. Anasema hapana.
No.
Hapana.
What is saying no in your life?
Ni kitu gani kinasema hapana kwenye maisha yako?
Umeelewa? Moses leading the Israelites.
Musa anawaongoza wa Israeli.
King Sihon, he sent the messengers to him.
Mfalme Sihoni anatuma wajumbe kwake.
Allow us to pass through your territory.
Turuhusu tupite kwenye mipaka yako.
We shall have nothing to do with anything.
Hatutafanya kitu chochote.
We just want to pass.
Tunataka tu kupita.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali.
But Sihon said, no, no.
Lakini Sihoni akasema hapana. Hapana.
Breaking limitation.
Kuvunja mipaka.
Sihon said, no.
Sihoni akasema hapana.
Ask your neighbor, what has been saying no for you to pass?
Muulize jirani yako. Ni kitu gani au ni mtu gani amekuwa akisema hapana ili wewe usipite?
What has been saying no?
Ni kitu gani kimekuwa kikisema hapana kinachokuzuia?
Limiting you. But Sihon would not let Israel pass through his territory. He mustered his entire army and marched out into the wilderness against Israel. When he reached Jahaz, he thought, I have not come to fight.
Sijaja kupigana.
I just want to pass.
Nataka tu kupita.
But Sihon started fighting and he was crushed.
Lakini Sihoni akaanza kupigana na alipigwa.
So whatever shall refuse us to pass this year,
Chochote kitakachotuzuia sisi kupita mwaka huu,
we are anointed to break through by the power of God.
tumepakwa mafuta kupenya kwa nguvu ya Mungu, sio kwa uwezo, sio kwa nguvu, sio kwa mkono wa mtu, lakini kwa Roho wa Mungu,
It's not by mighty. It's not by power. It is not by the hand of man, but by the Spirit of God. By the Lord of all spirits.
kwa Mungu wa roho zote,
By the Lord, Bwana wa roho zote.
kwa Bwana wa roho zote.
He is going before us.
Ametangulia mbele yetu.
Sihoni just want to pass.
Sihoni tunataka tu kupita.
Hey, you witch.
Enyi wachawi,
Hey, you strong man in this city.
enyi watu wenye nguvu kwenye mji huu, tunataka tu kupita.
We just want to pass. We have not declared war against you.
Hatujatangaza vita dhidi yenu, tunataka tu kupita.
We just want to pass. But if you need war, Our God is on our side.
Lakini kama mnataka Mungu wetu yuko upande wetu.
We shall fight.
Tutapigana.
Stubborn spirits. Stubborn spirits
Roho zilizo sugu
that brings obstacles.
zinazoleta vizuizi.
So what is breaking?
Kwa hiyo nini maana ya kuvunja?
Breaking is interrupting a continuity of a thing or a process.
Kuvunja ni kuzuia jambo fulani au mchakato usiendelee.
Breaking is interrupting, kuingilia mwendelezo wa kitu kinachozuia, kuingilia mwendelezo wa kitu au mchakato, or rather destroying
Ni kuharibu
the continuity of demonic powers that have been hindering.
mwendelezo wa nguvu za kipepo ambazo zimekuwa zikikuzuia.
Unless someone arises in our families
Mpaka mtu ainuke kwenye familia zetu kusema hapana.
to say no. Unless someone arises in your family
Mpaka mtu ainuke kwenye familia yako na ni wewe
and it is you to say no.
kusema hapana.
That's just a simple meaning. Breaking is interrupting a continuity of a thing or a process.
Ni kuingilia mwendelezo wa kitu au mchakato.
Njooni ninyi watatu mwache mzee, nyinyi watatu wanaume hapa. Faster, faster. Weni kwa hivi, muniangalie kwa hivi. I have been told I have to go the other side.
Nimeambiwa natakiwa niende upande wa pili.
I've been promised many things, but there is something in between me and where I'm supposed to go.
Nimeahidiwa mambo mengi, lakini kuna kitu katikati hapa, katikati yangu na kule ninakotakiwa kuelekea.
So for me to go that side, I have to stop the continuity
Kwa hiyo ili mimi nivuke kwenda upande wa pili, lazima nizuie mwendelezo wa hiki kitu.
of this thing. Nina nguvu kiasi cha kwamba unataka kuanguka. Wewe Khalifa. Kumbe nina nguvu kaka, unataka kuanguka wote. Haleluya. Kumbe na nguvu Bwana. Haleluya. Angalia walivyo na vitambi. Nataka kuandika Bwana. Haleluya. So for me to go that side, I have to take this out.
Kwa hiyo ili mimi nifike ule upande, lazima nikitoe hiki.
So interrupting a continuity. They shouldn't continue to be hindering me.
Kwa hiyo kuingilia. Hawatakiwi kuendelea kunizuia.
God said, possess Jericho.
Mungu anasema miliki Yeriko, lakini kulikuwa kuna ukuta,
But there was a wall. It had to go down.
lazima uanguke.
So by the hand of God over Joshua
Kwa hiyo kwa mkono wa Mungu juu ya Yoshua na yale maelekezo ya kinabii
and those prophetic instructions as pertaining to the bringing down of the wall,
kuhusiana na namna ya kuangusha ukuta,
so that it shouldn't be a hindrance.
ili kusiwe na kizuizi,
Breaking limitation.
kuvunja mipaka.
So what are limits? Limitations.
Kwa hiyo nini mipaka ni nini?
What are limitations?
Mipaka ni nini?
So you know, what are limitations?
Mipaka ni nini?
Anything which prevents or hinders you from entering into your God-ordained destiny.
Mipaka ni kitu chochote kinachokuzuia wewe kuingia katika hatima ambayo Mungu amekukusudia
Or your full potential.
au katika uwezo.
Anything which prevents or hinders you
Kitu chochote kinachokuzuia au kinachokuwekea mipaka wewe kufikia kule ambako Mungu amekukusudia,
from entering into your God-ordained destiny or your full potential.
kuingia katika hatima ambayo Mungu amekukusudia, au ni mtu yeyote
Or rather, anyone who prevents you,
ambaye anakuzuia,
like Sihon, King Sihon,
kama mfalme Sihon alikataa
he refused to allow the Israelites to pass through.
kuruhusu wana wa Israeli wapite.
So there are some people that are anointed by the devil to be limitation factors,
Kwa hiyo kuna watu wamepakwa mafuta na shetani kuwa vizuizi
that you may not go to the other side.
ili kwamba usivuke kwenda upande.
But in this season, in the name of Jesus, God will arise.
Lakini katika majira haya, katika jina la Yesu, Mungu atainuka.
When King Sihon refused the Israelites to pass through, he chose to fight the Israelites.
Mfalme Sihon alipokataa wana wa Israeli kupita, alichagua kupigana na wana wa Israeli, na alipigwa kweli kweli.
And he was crushed indeed. He was crushed.
Alipigwa, alipigwa, alipigwa.
He was crushed. He was crushed. Whatever shall choose to fight us in this season, not by our strength, but by the power of God.
Chochote kitakachochagua kupigana na sisi katika majira haya, sio kwa nguvu zetu, lakini kwa nguvu ya Mungu.
We have seen God fighting for us.
Tumemwona Mungu akipigana kwa ajili yetu.
We have seen God fighting through for us.
Tumemwona Mungu akipigana kwa ajili yetu.
And in this season, we shall see God fighting for us.
Na katika majira haya tutamwona Mungu akipigana kwa ajili yetu.
Whoever is a vessel is a demonic vessel used by the devil against us.
Yeyote ambaye ni chombo, ni chombo cha kipepo anayetumiwa na shetani kinyume nasi, Mungu anamfahamu.
God knows him. He has put himself the replica of Sihon.
Amejiweka yeye
Sihon.
kama Sihoni
To refuse us to pass.
kutukatalia sisi tusipite,
To refuse you to pass.
kukukatalia wewe usipite.
Anyone in your family that has bound your family under the powers and the works of the devils, in the name of Jesus, in this season from today, let the finger of God be against him.
Yeyote kwenye familia yako ambaye ameifunga familia yako kwa nguvu za shetani, katika jina la Yesu, katika majira haya kuanzia leo, kidole cha Mungu na kiwe kinyume naye.
Let the finger of God be against him.
Kidole cha Mungu na kiwe kinyume naye.
Let the finger of God be against him.
Kidole cha Mungu na kiwe kinyume naye.
Let the finger of God be against him.
Kidole cha Mungu na kiwe kinyume naye.
From today, in the name of Jesus.
Kuanzia leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let the finger of God
Kidole cha Mungu
be against him or her, so that you may pass.
kiwe kinyume naye, ili uweze kupita.
Who is planning evil?
Nani anayepanga maovu?
Who is strategizing demonic plans against you?
Nani anayeweka mikakati ya kipepo kinyume nawe?
I declare as the servant of the living God, the hand of God wherever he is or she is,
Ninatamka kama mtumishi wa Mungu aliye hai, mkono wa Mungu mahali popote alipo, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Who is strategizing wickedness against the works of your hands?
Ni nani anayepanga uovu dhidi ya kazi zako za mikono?
Ebaluti kaparahaya senkeme farasha dikasantaba. The hand, the finger of God against him.
Kidole cha Mungu kinyume naye.
That is the judgment for him.
Hiyo ndio hukumu juu yake.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
If you see your neighbor is sleeping, tell him to pack and go and sleep home.
Kama unaona jirani yako analala, mwambie achukue vitu vyako aende nyumbani akalale.
Tell him or her that the prophet has said so.
Mwambie nabii amesema.
Ukiisha usingizi ndio urudi. So anything which prevents and hinders you from entering into your God ordained destiny or your full potential,
Kwa hiyo chochote kinachokuzuia wewe kufika kwenye hatima ambayo Mungu amekukusudia,
that is limitation.
hiyo ndio mipaka.
Number two, anything that hinders you to progress in your life,
Jambo la pili ni kitu chochote kinachokuzuia wewe kuendelea kwenye maisha yako.
anything that is hindering you to progress, to go forward,
Chochote kinachokuzuia kuendelea, kuwa na maendeleo, kwenda mbele, kuwa mtu anayezaa matunda.
to be fruitful. Wangapi wanaamini ya kwamba kuna ufalme wa giza? Nataka wote kama unaamini uinue, usiinue moyo, usiinue mkono wa moyoni. Siuoni. Wangapi wanaamini ya kwamba kuna nguvu za giza? Aha. Kama unaamini hivyo, manake unaamini ya kwamba kuna watendakazi wa gizani, eh? Ete? Manake unaamini na tunapatana kabisa kwamba hao watendakazi wa gizani wanawakilisha mfalme wa gizani. Ete? Ili wafanye kazi za gizani. Ete? Na kazi ya msingi kwa watendakazi wa gizani ni Na wana wa nuru
Amen.
ambao ni wewe. Wangapi wanaamini nini? Wangapi wana wa nuru wako hapa? Wana wa nuru ndio kazi la msingi, ili wasieneze nuru, ili wasisimamie upako wa nuru, ili wasisimamie kila kitu kinachohusiana na nuru, kinachohusiana na Yesu ambaye ni nuru. Asilimia kubwa anayepinga usiende hatua ya pili, sawa, ni shetani, lakini shetani ndani ya mwana wa giza. Wangapi wananiamini? Wanaamini shetani ndani ya mwana wa giza. So
Kwa hiyo
anything that hinders you to progress in your life,
chochote kinachokuzuia wewe kuendelea kwenye maisha yako, Mungu anasema ninakwenda mbele yako.
God says, I am going before you. Anything that hinders you
Chochote kinachokuzuia
to progress in your life, you have been marking time year after year.
kuendelea kwenye maisha yako, umekuwa ukienda pale mwaka mpaka mwaka, chochote ambacho kimekuwa kikituzuia kuendelea,
Anything that has been hindering us from progressing, Njoni tena suruali tatu hizo. Anything that hinders you to progress.
chochote kinachokuzuia wewe kuendelea,
And just like I say, kama ilivyokuwa. I'm to be that side.
natakiwa niende upande ule,
Naenda. Sio amekula chakula wapi, amepata nguvu. Au pale kuna mzee Malebo unauza chakula hapo. Can't pass.
siwezi kupita.
I want to go to my progress.
Nataka kwenda kwenye maendeleo yangu, nataka niende kwenye Kanani yangu,
I want to go to my Canaan. But there's something that is hindering me.
lakini kuna kitu kinanizuia.
Wangapi wananielewa? So I have to break this limitation.
Kwa hiyo natakiwa kuvunja huu mpaka.
So anything or anyone that hinders me to progress in my life.
Kwa hiyo chochote au yeyote ambaye ananizuia au kinanizuia mimi kuendelea kwenye maisha yangu,
So that's another meaning of limitation.
hiyo ni maana nyingine ya mpaka.
Number 3.
Jambo la tatu au maana ya tatu,
Nitawaita tena nini? Limitations are barriers.
mipaka ni vizuizi.
Yes. They are barriers.
Kuna vizuizi, kuna kuta,
They are walls. They are gates and boundaries or lines.
kuna malango na mipaka au mistari.
Alabadosharateka. Limitations are barriers.
Mipaka ni vizuizi, vikwazo, kuta,
They are walls. Satanic gates.
malango ya kishetani.
The Bible says, I'm building my church.
Biblia inasema nalijenga kanisa langu,
The gates of hell shall not limit the church.
malango ya kuzimu hayatalizuia kanisa langu.
Limitations are barriers, walls and gates.
Mipaka ni vikwazo, kuta na malango.
Barriers,
Vikwazo, vizuizi,
walls, gates, boundaries, lines that restricts,
kuta, malango, mipaka, mistari ambayo inazuia,
that restricts,
ambayo inakuzuia au inazuia,
that resists,
ambayo inakupinga,
that hinders,
ambayo inakuzuia,
that prevents,
ambayo inakuzuia,
that cuts off
ambayo inakuzuia, inakuwekea mpaka,
from your maximum ability and progress.
inakuzuia wewe usifikie ule uwezo wako mkuu na maendeleo yako yanayotakiwa.
How many people feel in their hearts that what they are doing, in fact, they sense that they were not supposed to be here, they were supposed to be somewhere.
Wangapi kwenye mioyo yao wanafikiri kwamba walitakiwa kuwa mahali fulani, sio hapa?
Unajua mwenyewe kusema kwa kweli hapa ni mark time, kwa kweli itakiwa niwe pale. Wangapi? Aha.
There has been restrictions.
Kwa hiyo kumekuwa na vizuizi, kumekuwa na vipingamizi, kumekuwa na vizuizi, kumekuwa na vizuizi, na wewe umezuilika
There has been resistance. There has been hindrances. There has been preventions. And you are cut off from your maximum ability and progress.
kutoka kwenye uwezo wako ulio wa mwisho na maendeleo yako yaliyokusudiwa.
So limitations are barriers
Kwa hiyo vizuizi au mipaka ni vizuizi,
or walls and gates, boundaries, lines that restricts
ni kuta au malango yanayokuzuia
and resists,
na kukupinga na kukuzuia, yanakuzuia.
hinders you, prevents you. I declare in this season, in the name of Jesus, whatever has been hindering your family,
Ninatangaza katika majira haya, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekuwa kikizuia familia yako, Mungu na ainuke kwa ajili yako.
may God arise for you. May God go before you.
Mungu atangulie mbele yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. This year, shout, I'm breaking through.
Mwaka huu tamka kwamba ninapenya, ninapenya,
I am breaking through limitations. I am breaking limitations.
ninapenya,
I am breaking limitations.
ninavunja mipaka, ninavunja mipaka.
I am breaking limitations. I am breaking limitations.
Sema ninavunja mipaka, ninavunja mipaka, ninavunja mipaka katika jina la Yesu.
I am breaking limitations. I am breaking limitations. In the name of Jesus. I am breaking limitations.
Ninavunja mipaka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We are breaking limitations.
Tunavunja mipaka.
We are to be aggressive.
Tunatakiwa tuwe ni watu tusiokubali kushindwa.
We are to be aggressive.
Tunatakiwa tuwe ni watu tusiokubali kushindwa katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. For the one in us is greater than the devil.
kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko shetani.
In the name of Jesus, we serve the living God.
Katika jina la Yesu tunamtumikia Mungu aliye hai.
He is the same.
Yeye ni yule.
We declare over Mbeya, God has been our shield.
Tunatangaza juu ya Mbeya, Mungu amekuwa ngao yetu, amekuwa ushindi wetu, amekuwa mpiganaji wetu.
He has been our victory. He has been our warrior. We shall hold on to God. We shall break through.
Tutamshikilia Mungu wetu, tutapenya, haijalishi jambo gani, tutapenya, tutapenya, tutavunja mipaka, tutavunja mipaka, utavunja mipaka, utavunja mipaka, wewe utavunja mipaka, wewe utavunja mipaka.
No matter what. We shall break through. We shall break limitations. We shall break limitations. You shall break limitations. You shall break limitations. You shall break limitation. You shall break limitation. Don't keep quiet. Say amen.
Usikae kimya, sema amen.
You shall break limitations.
Utavunja mipaka, wewe utavunja mipaka, wewe utavunja mipaka, wewe na wewe na wewe, wewe utavunja mipaka.
You shall break limitation. You shall break limitation. You shall break limitation. This month, this year, every day, breaking limitations.
Mwezi huu, mwaka huu, kila siku, vunja mipaka,
Not by our own strength.
sio kwa nguvu zetu wenyewe.
Any spiritual limitations, any financial limitations, academic limitation, numeric limitation.
Mipaka yoyote ya kiroho, mipaka yoyote ya kifedha, mipaka yoyote ya kitaaluma, mipaka yoyote ya
Mela borakata. You are breaking limitations.
unavunja mipaka.
I declare over your name, your name shall no longer be under limitation.
Ninatangaza juu ya jina lako, jina lako halitakuwa tena chini ya mipaka.
You shall no longer be restricted.
Hautazuilika tena,
You shall no longer be restrained.
hautafungwa tena,
You shall no longer be in prison.
hautakuwa tena kwenye jela.
What is a prison?
Jela lako ni nini?
What is a prison?
Gereza lako ni lipi?
What is prison?
Gereza ni nini?
It's a place of restriction.
Ni mahali pa kuzuilika,
It's a place of restriction.
ni mahali pa kuzuilika, ni mahali pa kuzuilika, ni mahali pa kuzuilika.
It's a place of restriction. It's a place of restriction. For someone to come out of a spiritual prison,
Ile mtu kutoka kwenye gereza la kiroho anatakiwa kuinuka kama Yabesi.
he has to arise like Jabez. I cannot see any blessings here.
Siwezi kuona baraka yoyote, hapana.
No, we are restricted.
Tumezuilika hapa,
And the hand of God is not over our family.
na mkono wa Bwana hauko juu ya familia.
Only the hands of the fallen gods.
Ni mikono ya miungu ya kigeni tu,
Our territory is restricted.
na mipaka yetu imezuilika.
I have to go somewhere.
Lazima niende mahali fulani, lazima nimtafute Mungu wa Israeli,
I have to seek the God of Israel. I have to seek the God of Israel so that he may break through the limitations over my family.
lazima nimtafute Mungu wa Israeli ili avunje mipaka juu ya familia yangu.
Darashekaba. Barriers, walls, gates, boundaries, lines.
Vizuizi, kuta, malango, inuka.
Wherever your name has been restricted, limited, resisted,
Popote ambako jina lako limezuilika, limefungiwa,
there are some people that eats the names of other people.
kuna watu wanaokula majina ya watu wengine.
Wicked people, they light your name
Watu waovu wanaandika jina lako na wanalitafuna,
and they chew that the bearer of this name
kwamba mwenye jina hili yuko tumboni kwangu, amefungwa,
is in my stomach, locked up. It shall never, never go beyond.
hataenda kamwe, hatafika mbele.
Today, I address those personalities.
Leo ninawatambulisha au watu, ninawaamuru hao watu katika ulimwengu wa roho
I command those people in the spiritual realm that has ever swallowed your ventures,
ambao wamemeza utu wako, jina lako.
utu wako, your name, Batisi Parakata, Sharanteki Pofarinse, Ripapa Dokamisa. I remember there was, I remember, I don't know which year, but I was invited by Apostle Ntepa
Nakumbuka mwaka, sikumbuki mwaka gani, lakini nilialikwa na Mtume Ntepa Dar es Salaam.
in Dar es Salaam and said, "Prophet, come.
Akasema, nabii njoo,
Come and do some spiritual warfare and what, what, what.
njoo ufanye baadhi ya vita vya kiroho, maombi.
Some prayers and ended. So on Saturday,
Kwa hiyo Jumamosi
he arranged with people, he announced to the church
alitangaza kwenye kanisa
that in the morning I shall be, wish him and I, we shall be ministering to people one to one.
kwamba asubuhi tutakuwa tukiwahudumia watu mmoja mmoja.
Now here is the lady from Mwanza.
Na sasa kuna mguu hapa.
Here is the lady
Kulikuwa kuna mwanamke
from Mwanza.
aliyetokea Mwanza,
He started speaking.
akaanza kusema, unajua kuna jambo 1 2 3 4 5 6 7 8.
You know, there's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay.
Sawa.
As she was speaking, the name Lake Victoria came.
Alivyokuwa anaongea, jina la Ziwa Victoria likaja.
And I said, "What is this?"
Na nikasema hiki ni nini?
And then a creature, some sort of a, it was a demonic fish, whatever, a serpent,
Na kiumbe
a frog-like,
kama chura hivi.
chura. So I saw his name
Kwa nikaona jina lake la yule mwanamke ndani ya chura.
in a frog. It wasn't like if you know these demonic things,
Ilikuwa kama chura. Unajua hivi vitu vya kipepo kama chura, kama,
but in Lake Victoria.
lakini kwenye Ziwa Victoria.
So I said, ah.
Sasa nikasema ah.
So I called out, in the name of Jesus, Lake Victoria,
Kwa hiyo nikamwita. Nikasema katika jina la Yesu, Ziwa Victoria, ninakuamuru tapika hicho kiumbe.
I command you, vomit that creature. And that creature vomit her name.
Na kile kiumbe tapika hilo jina.
She leaped up.
Akaruka.
Ah! Kama mtu anatoka, unajua, eh? I called her, come out.
Nikasema toka.
Ah! Kama anaitikia kwa nguvu, alafu anatoka kwa nguvu. Ah! Ndio alivyotoka. People are wicked.
Watu ni waovu.
Whoever, people are wicked.
Watu ni waovu.
The world is wicked.
Dunia hii
Whoever swallowed you, swallowed your people, swallowed your family, swallowed your name, swallowed whatever.
yeyote aliyekumeza, aliyemeza watu wako, aliyemeza familia yako, aliyemeza jina lako, aliyemeza chochote, hii inamaanisha amekuzuia.
That means he has limited you. That means he has restricted you.
Inamaanisha amekuzuia.
Whatever has swallowed you, or whoever has buried your name under the land,
Chochote kilichokumeza, au yeyote aliyezika jina lako chini ya ardhi, hata katika eneo la makaburi, hilo ni gereza, huo ni kuzuilika.
even in the graveyards, that is a prison. That is restrictions. I declare as the Lord lives, in the name of Jesus, I am calling forth your name.
Natangaza kama Bwana aishivyo, katika jina la Yesu, ninaliita jina lako, ninaliita familia yako, ninaliita jina lako katika jina la Yesu.
I am calling forth your family. I am calling forth your name. In the name of Jesus, come out!
Toka!
No more limitations.
Hakuna mipaka tena, hakuna mipaka tena.
No more limitations. Paraparapata. Kapelata. Ererelebeta.
Whoever
Yeyote
amongst your neighbors,
katikati ya majirani zako,
I see the hand of God against some of your neighbors
ninaona mkono wa Mungu dhidi ya baadhi ya majirani wako ambao wamekuwa wakipigana kinyume nao.
that have been fighting against. They are witches.
Ni wachawi.
The
Tereba Santara.
hand of the Lord shall be against them from this hour.
Mkono wa Bwana utakuwa kinyume nao kuanzia saa hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Arise.
Inuka, toka,
Come out. Shout, I'm coming out.
sema ninatoka.
We are breaking forth the satanic prisons.
Tunavunja magereza yote ya kishetani.
You have been restricted for so long.
Umekuwa ukizuilika kwa siku nyingi, umekuwa ukipingwa kwa siku nyingi, umekuwa ukizuilika kwa muda mrefu, umekuwa ukizuiliwa kwa muda mrefu, umekuwa ukizuilika, lakini katika majira haya kuanzia leo ninatangaza sasa katika jina la Yesu,
You have been resisted for so long. You have been hindered for so long. You have been prevented for so long. You have been cut off for so long. But in this season from today, I declare now, in the name of Jesus, may the hand of the Lord fish you out.
mkono wa Bwana na ukutoe hapo.
Shout amen.
Sema amen.
May the hand of the Lord fish the Kings Global Tabernacle.
Mkono wa Bwana na utoe Kings Global Tabernacle.
May the hand of the Lord fish out your business.
Mkono wa Bwana na uivushe biashara yako.
May the hand of the Lord fish out your marriage.
Mkono wa Bwana na uivushe ndoa yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May the hand of the Lord fish out your business.
Mkono wa Bwana na uivushe biashara yako.
May the hand of the Lord fish out your mind, your brain.
Mkono wa Bwana na uivushe akili yako, ufahamu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
He is the same yesterday.
Yeye ni yule jana, yeye ni yule leo, yeye ni yule tomorrow, kesho.
He is the same today. He is the same tomorrow. I declare the breaking of limitation
Ninatangaza kuvunjwa kwa mipaka juu ya jina lako, juu ya jina lako, juu ya jina lako, katika jina la Yesu.
over your name, over your name, over your name. In Jesus' name. If you believe, shout yes.
Kama unaamini sema ndio.
Marabashaka. Ribashapa. Rebelebelebeleba. Rabarabarabara. Gates restricts.
Malango yanazuia.
There is a gate there.
Kuna lango pale,
If you want to come in and it is locked,
ukitaka kuingia na limefungwa,
you call someone, hello, open for me.
unamwita mtu, nifungulie.
So gates are limitations, examples.
Kwa hiyo malango ni mifano ya mipaka.
This season, starting from today, I pray that God, to his glory and to his name,
Majira haya kuanzia leo, ninaomba Mungu kwa utukufu wake na kwa jina lake,
does something, even something that is small for you.
hata kitu kidogo, hata ambacho ni kidogo kwako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So that maybe you may be boosted out, because some people, they shout when they are in church, but when they go home,
Kwa sababu kuna watu wanapiga kelele, wanafurahia wakiwa kanisani.
shout Jesus!
Sema Yesu,
So you are coming out of that frog.
kwa sababu unatoka kwenye hicho kifungo
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I declare in the spiritual realm.
Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, ninatangaza katika ulimwengu wa roho.
I declare in the spiritual realm. And I command the land of the nation, the land of this city, to vomit you, to release you.
Na ninaamuru ardhi ya mji huu kukutapika, kukuachilia.
Whoever has spoken cases of limitation
Yeyote aliyetamka laana za kuzuilika kwenye eneo la biashara yako, mahali unapoishi,
over your place of your business, where you stay, any word that restricts you, any word that allows demonic limitation over you, where you live, under the soil, in the name of Jesus, I declare today, Barata Poshika, Lekelebesika, let that land release you.
neno lolote linalokuzuia, neno lolote linaloruhusu vitu vya kipepo juu yako, mahali unapoishi, chini ya udongo, katika jina la Yesu ninatangaza leo, hiyo ardhi na ikuachilie, hiyo ardhi ikuachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Let that land release you. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. This is the Mbeya soil.
Huu ni udongo wa Mbeya.
I command this soil, the land of Mbeya, to release you.
Ninauamuru huu udongo, ardhi ya Mbeya kukuachilia.
Every curse is broken.
Kila laana inavunjwa, kila mipaka inavunjwa
Every limitation is broken. The graves of the city of Mbeya,
juu ya ardhi ya Mbeya.
the graves
Makaburi ya
I command the land to vomit you.
Familia yako. Ninaamuru ardhi ikuachie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray.
Naomba, ninaomba Mungu na ainuke juu yako.
I pray. May God arise for you. May God arise for the church.
Mungu na ainuke kwa ajili ya kanisa.
May God arise for your family.
Mungu na ainuke kwa ajili ya familia yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I declare your destiny loosed.
Ninatangaza hatima yako imeachiliwa, imeachiliwa, inaachiliwa.
Loosed. Loosed. Even as I release this soil, even as I release this soil, I declare you are loosed.
Hata nikiachilia huu udongo, kila nikiachilia huu udongo, ninatangaza umeachiliwa.
In the name of Jesus.
Ninapoachilia umeachiliwa, umeachiliwa, umeachiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You are loose. You are loose. In Jesus' name. In Jesus' name. Rapapapapa.
Rahande basi rekede basi mandele baha rekede bese rahabos mandole bosetelera rahada basanto rekede bese rakoria basetele mande.
Shaparapatapa. Sheketepesheke. Ratokoto. Ralapapapapa. Ralapapapapa. Ereberebereberebe. Ralapapapapa. Shakapontapata. Shakapontapatapata. I see the breaking forth.
Ninaona kupenya, ninaona kupenya katika jina la Yesu, juu ya jina lako, juu ya familia yako, juu ya maisha yako, juu ya mikono yako, juu ya mikono yako, juu ya kichwa chako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I see the breaking forth. In the name of Jesus. Over your name, over your family, over your life, over your hands, over your hands, over your head. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rapapapapapa.
Rabasete rekedeba, omba kwa kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Pray in tongues, pray in tongues, pray in tongues. Rapapapapa. Shakalapotapa.
Rahabosikalamande rekedebe sukiriata rakinda labosete.
Shabalabetepete. The palabalabata. The spirit of death releases you.
Roho wa mauti inakuachilia, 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 inakuachia, inakuachia, inakuachia.
Releases you. Releases you. Releases you. Releases you. Releases you. That demonic sickness.
Huo ugonjwa wa kipepo, toka, toka, umeponywa katika jina la Yesu.
Come out. Come out. You are healed. In Jesus' name. Rapapapapa.
Rekanamase rehinda bose setalando le rakide bosa mandelekia sekenila bosa rakida bosa mandele koshe rakadabase mandele yabaha rokedeba mande rabashetele bahando rekedebase.
Regegegegege. Rapapapapapa. Shapatapatapata. Reberebetepe. Arabatapatapa. Regentepeta. Rebetepetepeta. Shakataka. Shakatapalopo. Rashu. Rakapoka. Rabababa. Rabababa. Oka. Shakatapa. Seketepete. Rebelebe. The Lord is your shepherd.
Bwana ni mchungaji wako,
You shall lack nothing.
hautakosa chochote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Lord is your shepherd.
Bwana ni mchungaji wako.
May the Lord your shepherd manifest himself
Bwana mchungaji wako na ajidhihirishe yeye mwenyewe kwenye maisha yako.
in your life. You shall lack nothing. You shall lack nothing.
Hautapungukiwa na kitu, hautapungukiwa kitu, hautapungukiwa kitu, hautapungukiwa kitu, hautapungukiwa kitu, hautapungukiwa kitu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You shall lack nothing. You shall lack nothing. You shall lack nothing. You shall lack nothing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We serve a living God. He is the same yesterday.
Tunamtumikia Mungu aliye hai. Yeye ni yule yule jana, yeye ni yule yule leo, yeye ni yule yule milele na milele.
He is the same today. He is the same forevermore. Arise!
Inuka.
Marebara. Saribara. Reberebe. You may be seated for some minutes.
Mnaweza kukaa kwa dakika kadhaa.
So that's the meaning of, there could be so many meanings of limitations,
Kunaweza kuwa kuna maana nyingi za mipaka,
but I've just given you three.
lakini nimekupa tu tatu.
So anything
Kwa hiyo chochote
that hinders you,
kinachokuzuia
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
So
Kwa hiyo
the third thing is what is now I'm bringing these two words now. These two words.
sasa ninaleta haya maneno mawili: kuvunja mipaka.
Breaking limitations. What is breaking limitations?
Nini maana ya kuvunja mipaka?
Or rather, what is to break limits?
Au nini maana ya kuvunja mipaka?
Makalabasha. So even as we shall be, we declaring
Kwa hiyo hata tunapoendelea kutangaza
Ribakatadasha, our year of enlargement
mwaka wetu wa kutanuka na kuvunja mipaka.
and breaking limitation. What is to break limits?
Nini maana ya kuvunja mipaka?
Or rather, what is breaking limitations?
Nini maana ya kuvunja mipaka?
It is an act or action of engaging the barriers
Ni kitendo cha kuendea vizuizi
au kukabili,
au kukabili vizuizi,
the gates, the walls, the boundaries,
malango, kuta, Mipaka ambayo inazuia, ambayo inakuwekea vikwazo, ambayo inakupinga, inakupinga wewe
that restricts, that hinders, that resists you to enter or to break through into your God-ordained destiny
kuingia au kupenya kwenye hatima uliokusudiwa na Mungu
or plans,
au mipango
progress in your life.
au mwendelezo kwenye maisha yako.
An act or action of engaging the barriers.
Kitendo cha kukabili vikwazo.
Anything that you do not resist
Chochote usichokipinga
can never go.
hakiwezi kuondoka.
Resist the devil
Mpinge shetani
and he will flee from you.
naye atakukimbia.
Anything you do not resist,
Chochote usichokipinga,
anything you do not face that hinders you
chochote usichokikabili kinachokuzuia
can never go.
hakiwezi kuondoka.
So an act or action of engaging the barriers, yes,
Kwa hiyo ni kitendo cha kukabili vikwazo, malango, kuta, mipaka ambayo inakuzuia,
gates, walls, boundaries that restricts, hinders, resists you to enter into your God-ordained destiny,
au inakupinga wewe kuingia kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia, au mipango, au mwendelezo,
plans, progress, and or life,
au maisha,
the godlike life.
maisha yaliyokusudiwa na Mungu.
It can be at your personal level.
Inaweza ikawa katika kiwango chako cha maisha yako ya binafsi,
It can be a marriage.
au inaweza ikawa kwenye ndoa, inaweza ikawa ni swala la kifedha, inaweza ikawa ni swala lako la kielimu, inaweza ikawa afya yako, kazi yako, huduma yako, maisha yako.
It can be finances. It can be your academic, your education. It can be your health, your job, your ministry, your life. So when you see there is an hindrance,
Kwa hiyo ukiona kama kuna kizuizi,
we need to be proactive.
tunatakiwa tuwe ni watu
Wa matendo.
wa matendo.
We need to do an act.
Tunatakiwa tufanye vitendo.
We need to arise.
Tunatakiwa kuinuka.
We need to arise like David when he came into the camp of the army of Israel.
Tunatakiwa kuinuka kama Daudi alipoenda kwenye kambi ya majeshi ya Israeli.
He found that the Goliath, the giant Goliath, was insulting the God of Israel.
Alimkuta yule jitu Goliath anatukana majeshi ya Mungu wa Israeli.
Zarabada, who is this Philistine, the uncircumcised Philistine,
Akasema, huyu ni nani Mfilisti asiyetahiriwa
insulting the God of Israel?
anayemtukana Mungu wa Israeli?
Ah! When you read well the Bible says David was the one who started facing Goliath.
Ukisoma Biblia vizuri, Biblia inasema Daudi ndiye aliyekuwa wa kwanza.
He ran towards Goliath.
Alimkimbilia Goliath.
We don't have to be defensive, but offensive.
Hatutakiwi kuwa watu tunaojitetea, ila tunaokimbilia tatizo.
A team with only defenders is a very, what should I call, a very unstrategic team.
Timu yenye walinzi peke yake ni timu isiyo na mikakati.
Walinzi. Ni kuzuia tu. Ni kuzuia tu.
Kazi yao ni kuzuia.
Kuzuia tu. Kuzuia tu. Bwana wa majeshi, ninapaka mapipa ya damu. Ndio maana kwenye Waefeso silaha zote ni za kuzuia isipokuwa silaha moja, neno la Mungu ambao ni upanga. Mwanajeshi yoyote njoo nchia. Mwanajeshi yoyote njoo. Huyu tumchukulie ni FFM. FFU, sio FFM. FFU. Mumuone kabisa amevaa kila kitu. Hii uniform haiwezi ikaua adui. Yeah? Alafu RPC anamtuma, nenda Igodima, kuna majambazi kule wako sehemu fulani. Alafu anaenda na bunduki. Alafu anafika pale anajionyesha onyesha nini nyota alizo nazo. Nimekuja ndio nini majambazi watamuua. Akiingia kule The only offensive weapon that he has, huh?
Silaha pekee Ya kushambulia alionayo
Ya kushambulia. It's the pistol or the AK-47.
ni ile Ni ile bunduki.
So when he enters there with the papa, akaingia angalau anakoki watasema ah! Lakini akianza kwa kujiangalia, kuangalia mabuti aliyovaa, namna alivyoweka polishi nini, watamchinja. Wangapi mmeelewa? So we are to engage.
Kwa hiyo tunatakiwa kukabili.
You watched nani AFCON, eh? AFCON mliangalia Senegal na wale Waarabu wale. Mliona yule jamaa yule alivyofunga yule. Eh? Sasa ingekuwa ni wote tu wanalinda tu, wanalinda tu. Kwanza katika kulinda mnakosea, mnaingizwa magoli mengi. Yesu Kristo, Jesus Christ used the offensive weapon.
Yesu Kristo alitumia silaha ya
When he was tempted, it is written.
alipojaribiwa, Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
The sword of the Spirit, which is the word of God.
Upanga wa Roho, Ambao ni neno la Mungu.
So,
Kwa hiyo
if I have the shield,
kama nina ngao,
the shield cannot kill an enemy,
ngao haiwezi kamuua adui,
but it can protect me.
Lakini inaweza kunilinda mimi.
It is the sword that will eradicate the enemy.
Ni upanga Ambao utamuondoa adui.
I am protecting myself by the shield,
Ninajilinda mwenyewe kwa ile ngao,
but I am killing my enemies by the sword.
Lakini ninamuua adui yangu kwa upanga.
Kama umeelewa, inua mkono wako. The word.
Neno.
So the word of God in your mouth, it is written.
Kwa neno la Mungu Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
The Bible says it is written.
Biblia inasema Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
Because the word of God is the sword of the Spirit.
Kwa sababu neno la Mungu Ni upanga wa Roho.
So,
Kwa hiyo
an act of engaging the barriers.
Kitendo cha kukabili vikwazo.
Njoni nini watatu tena. Engaging the so now breaking limitations.
Kwa hiyo kuvunja mipaka.
They are preventing me. They are hindering me.
Wananizuia hapa.
I want to go to the other side.
Nataka kwenda upande ule mwingine.
I want to go to the other side.
Nataka kwenda upande mwingine.
Umeona? Napita bra. Naenda kule mbele huku. Kwanza nijitahidi kama wanavyofanya hawa siku nyingi. Unajua sikiliza. Nimetoka hapa. Nime engage.
Nimekabili.
Nimekabili. Siwezi nikawa nasema kwa mbali tu. Haya. In fact si kwa mbali, si vyovyote vile. Nimeona. Nimeona mko watatu. Ninakuja. Nitashusha moto. Unawatishia lakini haujawahi wakabili. Wanasikia tu kwamba huyu bwana ndio alivyo. Anatishiaga lakini hajawahi tukaribia. Hajawahi kuja kutung'oa. Hajawahi. So you engage.
Kwa hiyo unakabili.
Engage.
Kabili.
Engage.
Kabili.
Engage.
Kabili.
Engage.
Kabili.
For us to break limitations.
Ili sisi tuweze kuvunja mipaka.
We have to engage limitations.
Lazima tuikabili mipaka.
We have to engage limitations.
Lazima tuikabili mipaka.
We are to face the limitations.
Lazima tuikabili mipaka.
In the name of Jesus, we are to speak the word against the limitations.
Katika jina la Yesu. Tunatakiwa kusema neno kinyume na hiyo mipaka.
So an act of engaging the barriers, the gates, the walls, the boundaries.
Ni kitendo cha kukabili vikwazo, kuta na malango.
So also it's an act of
Lakini pia ni kitendo
engaging your boundaries,
cha kukabili mipaka yako,
that engaging your boundaries in your life,
mipaka katika maisha yako.
Engaging your boundaries that your life, people, systems have placed around you.
Ni kitendo cha kukabili mipaka ambayo imewekwa
Kutokana na maisha yako pengine, watu, mifumo walioweka.
kutokana na maisha yako unayoishi au watu au mifumo
Unajua, there are times we engage the system.
Unajua kuna wakati tunakabili mifumo.
Like Daniel.
Kama Danieli.
Daniel was fighting the system.
Danieli alikuwa anakabiliana na mifumo.
Shadrach, Meshach and Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego.
They were fighting the system.
Walikuwa wanakabiliana na mifumo.
And the whole system,
Na mfumo wote,
the whole nation got born again just in one day.
Taifa lote likaokoka ndani ya siku moja.
Amen.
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 Boundaries that your life, people, systems have placed around you.
Mipaka ambayo watu kwenye maisha yako au watu mifumo imeweka kwenye maisha yako.
Surrounding you.
Imekuzunguka.
You want to break through.
Unataka kupenya.
But there is a restriction.
Lakini kuna kizuizi.
And many are the Christians that have given up.
Na ni Wakristo wengi wamekata tamaa.
They are stressed out.
Wameshakata tamaa.
Tired.
Wamechoka.
There was a time.
Kuna wakati.
I think my wife maybe is going to remember.
Nadhani mke wangu anakumbuka.
Some years ago.
Miaka iliyopita.
I was preparing for, was it an overnight, whatever, overnight for intercessory?
Nilikuwa najiandaa na mkesha.
Overnight to go into another year. We were pale pa Rift Valley, pale pa ukumbi wa Rift Valley.
Nilikuwa najiandaa na mkesha wakati tuko kwenye ukumbi wa Rift Valley.
As I was preparing, I saw something that is written over the nani, juu ya mbingu hivi.
Mkesha wa intercessory. Niliona kuna kitu kimeandikwa kwenye mbingu.
All things are possible.
Mambo yote yanawezekana.
Alafu wakati naona hiyo,
Wakati
nikaanza kuona mtu anagonga mlango kwenye nyumba, kwenye anataka kuingia, anagonga. Kuna mtu mwingine anagonga. Anagonga. Mwanzoni alikuwa anagonga kwa nguvu sana. Te, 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 te. Baadaye kwa sababu ya kuchoka anaanza kugonga taratibu. Baadaye anaanza kufanya ti mara moja moja, mara moja moja. Alafu baadaye anaangalia, anataka kuondoka, alafu tena anarudi. Anaondoka, anarudi. Alafu huku ndani ya mlango nikaanza kuona mtu kadri anavyogonga anasogea. Yeah? Anasogea. Sasa huyu kashachoka. Kaona kaondoka. Alafu alipoondoka ametoa kisogo, ameipa kisogo mlango. Ndio sasa yule aliyekuwa kule ndio anafungua mlango. Mungu akasema hivi, watu mnachoka, mnakata tamaa mapema. Yote yanawezekana kwangu.
Amen.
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 Kwa nini watu mnaomba maombi yale yale? Kwa sababu unakata tamaa leo yale, unaona darasa ambalo hujamaliza kwenye mtihani linakusubiri. Hawajasikia. Ngoja niongee na hao hapa. Ukiruka darasa, madarasa ya kiroho yanasubirigi. Achana na haya ya wakina vidudu haya ya darasa la 7, mtu anafeli. Yani anaishia darasa la ngapi au anaacha tu. Lakini madarasa ambayo Mungu amekuruhusu kwamba upite, ukikwepa litakusubiri. Bora ukalipita. Mwambie mwenzako bora ukalipita hilo darasa.
Bora ukalipita.
Ndio maana wengine hapo unaweza kusema kwamba ndio maana yani unapitia yale yale kwa sababu unakwepa kwepa mitihani. Unakwepa mitihani. Unajua ya kwamba kipindi cha mtihani walimu wanakuwa kimya. Eh? But I urge you this year,
Lakini ninakusihi mwaka huu,
don't give up easily.
usikate tamaa kirahisi.
You have to break through.
Unatakiwa kupenya.
Vita unayoianzisha ukiishia njiani unapigwa zaidi. Goliath wakati wa nani kuliingia patano. Goliath akasema hivi, atakaye shindwa Sawa, au atakayepigwa atatumikia miungu ya aliyempiga. Umeelewa? Ndio maana hii ya kuahirisha kusema umeanza alafu baadaye unaisha, yani nimechoka nini. Ndio unaona kwamba mambo yanazidi kuwa magumu magumu kwa sababu uliishia njia. Na wakajua ufalme wa shetani, wakajua kama alimaanisha pale karibu atoboe. Sasa kipindi hiki hebu tuongoze, tuongeze na mipepo mwingine. Mwambie mwenzako anaongea na wewe, usimwangalie hivyo.
Anaongea na wewe.
Zaranda. So boundaries that your life, people, systems have placed around you.
Kwa hiyo ni mipaka ambayo watu, mifumo, watu.
So you are to engage them.
Kwa hiyo unatakiwa kuikabili.
Barabarabarabara. Rabarabaraba. Rabarabaraba. Ashagabatapata. Rabababa. Adabashabata. E Mungu nitie nguvu. Osagarabasha. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Orabababa. Shekereberebebe. Osagarabarabara. Mtu anayetafuta God pana mwamba na ana uhakika pana God, ataanza kuchimba ile nyundo inafanya mbee mwanzoni, lakini kile kipisi kilichotoka cha nini cha ile nani mwamba ni hatua. Wangapi wanaelewa hiyo? Ni hatua, kwa sababu akiendelea kupiga hapo hapo mpa mpe, mwisho wa siku anatoboa. Kwa nini watu wanabadilisha biashara kila siku? Wanataka kila kitu kiwe kama vile kimeandaliwa kwa ajili yao. Leo ameuza mayai ya kwale, baadaye mayai ya sungura na mayai ya nini ya hivi vinavyotembea hivi vinatembea bata, mayai ya ostrich nini buni. Unajua nilisikia kwamba mayai ya kwale yana bei, na kweli yana bei, nitapeleka. Alafu baadaye anasikia ingine anasema yani bwana hawa kwale ngoja tu niwapige. Anaingia kwenye kuku kwa sababu tu aliingia loss kidogo tu. Ukiingia kwenye mambo mchakato wa biashara lazima uwe condition, ujijue kabisa kwamba biashara haijakamilika, lazima iwe sura mbili. Kuna loss na nini na profit. Mtu akipitia loss inamfundisha, ni darasa. Sema amina.
Amen.
Lakini kuna watu kuna wengine mpaka mikono imekuwa hivi. Umeona? Maana anauza masketi, baada ya muda anaanza tai, baada ya muda soksi, baada ya muda zi nini, baada ya nini zi makofia, baada ya nini, mwisho wa siku for us to break through,
ili sisi tuweze kupenya kifedha,
financially, business right, business mind, we have to be consistent.
kibiashara, Lazima tuwe ni watu ambao Tuna mwendelezo.
Consistent. Unagonga rababababa shakataparapata rababababa. Unabadilisha tu namna ya kuomba. Mara umepiga magoti, mara umesimama, mara unaluka luka ribatapatapa osakatabata orabababa orabababa orika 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 osaba orababa hey, hey, pre, pre. Naona wengine mna wivu bwana. Mwenzenu nimepenya, mpiga hata makofi. Mwambie mwenzako nenda kapenye vizuizi. Acha kulalamika. Wachanga wanalalamika kila kuanzia asubuhi. Kila kitu ni kulalamika. Ukiona mlalamishi hajakuwa. Kila kitu ni kulalamika. Unajua yule angekuwa ni mjomba, ningekuwa mambo yangeenda. Muache mjomba aishi vizuri. Rabara, odadada. Baba angenisomesha, sasa ningekuwa kule. Sasa hakukusomesha. Sasa saizi una akili hata ya kuwaza ya kwamba angekusomesha. Jisomeshe. Hiyo nao ni akili ya kuwaza kwamba angenisomesha. Sasa iweke kwenye matendo, kumbe umetofautisha kwamba hakukusomesha. Nenda darasani. Sasa unashinda tu na kashakufa baba wa watu siku nyingi. Watu walishakula kande.
Unasema tu yani baba aliniumiza kweli. Yani ya kunisomesha mimi akaitoa akaipeleka kwenye biashara yake. Sasa hivi mimi ningekuwa mkubwa. Sasa sio mkubwa, rudi. Naongea na wewe, sema oh. Mwenye haki anaanguka mara saba na mara saba hiyo hiyo usimama. Sasa kuanguka, usiangalie tu upande wa kuanguka, labda kwenye dhambi ni mojawapo, au kwenye kukosea ni mojawapo, kutokuwa na imani ni mojawapo, hata kuanguka kile cha kazi ya mikono. Umeanza. Do you know that wengi waliofanikiwa they keep at it. Unajua nimetumia hiyo Kiingereza, they keep at it. Yani
Walitulia katika jambo moja.
They kept at it. Hapo hapo. Hapo hapo. Hawasikii. Baadaye watu wanasema lakini huyu ni mvumilivu bwana, alianza muda. Unajua yule amefika pale, yani ndio maana tutawaita watu wote masatanist. Mtu akifanikiwa tu aona ni Freemason. Na wengi wanaosemaga mara nyingi ni maskini. Na ni sawa kweli, kuna watu ambao wanatumia mambo ya madawa. Lakini sasa sio kila mmoja akiwa na hela. Kwa maana nyingine ni kwamba hatuwezi tukawa na hela basi. Au? Si ndio maana yake?
Ndio maana yake.
Kwa sababu walio nazo tunasema kwamba wana bwana alipotea. Unajua kuna muda fulani alipotea. Alafu ghafla tu akajitokeza. Hauna uhakika. Una taarifa ya kwamba ukianza kuongelea vibaya kwa mtu aliyekuzidi kwa lile eneo hautalifikia. Hautalifikia. Ndio tunashinda tu kwa ajili ya Kristo. Wachawi wamezuia. Wachawi wamezuia. Kuna mashamba. Bado niko kwenye breaking nini? Wangapi wananielewa ninachokisema? Naona wengine wanasema kwamba sasa prophet ameongea sana, sasa tumalize. Hallelujah.
Amen.
Acha kulalamika. Acha kujilinganisha. Tamka unachokiamini moyoni. Sio kinachoanzia hapa. Unachokiamini moyoni ukikitamka ndio kinazalisha. Hakuna aliyepewa masaa 26 duniani. Wote ni masaa 24. Na masaa 24 haya yamezalisha vichaa, yamezalisha wenye akili, yamezalisha wanaofanikiwa. Hayo hayo masaa 24, hakuna aliyopewa masaa 27. Kwa nini Mungu anipeleka huko? Kuna watu hapa mna maumivu tu juu watu. Unajua ingekuwa ni yule ningefika pale. Ingekuwa ni yule. Sasa kuanzia leo usitoke na huo mseme hapa unakuchelewesha, kwanza unakufanya uendelee kuwa mjinga. Pigeni makofi. Sema aha.
Aha.
Najua ingekuwa ni yule, isingekuwa ni yule. Ingekuwa mbali. Sawa, mradi hujafa, manake bado kuna nafasi. Caleb miaka 85 akasema nipeni huu mlima. Miaka 85. Give me this mountain.
Nipe huu mlima.
Miaka 80, nani ana miaka 85? Nipeni huu mlima. Mzee wa miaka 85 ataufanyia nini? Maana akasema bado nina nguvu. Ni urithi wangu. Sasa umekata tu tamaa wewe, miaka tu 20 na ngapi, 23, 20 na ngapi, miaka 21 na nusu. Nikata tu tamaa. Mtu amejaribisha biashara zote, mwisho wa siku akamwambia fanya biashara, akasema hakuna biashara ambayo sijafanya. Haya, tuonyeshe matunda. We, zote nilikuwa zinaharibika. Ukimfuatilia analaumu watu.
Haya, ulizulumiwa. Sasa utaendelea na wimbo huo, nilizulumiwa. Miaka 7 tu nilizulumiwa. Nilizulumiwa. Unakulaje? Aliyekudhulumu ni mdhulumaji na anaendelea. Na ukimwona anapita na baiskeli ana gari unasema, ni hela zangu. Oh, unajipotezea muda. Anataka hapa tuende vizuri kwa sababu ninaona kitu Mungu, kuna jipu linatoboka hapa. Mwambie mwenzako jipu liko ndani yako, analitoboa leo. Kwa sababu tunasema breaking limitation. Alafu kitu kingine, tulia, pata wazo lako. Ufanye nini? Hata kama ni biashara inayofanana, lakini ukilipata direct kwa Mungu kama ndio ufanye, sio tu kuiga. Kwa sababu wote wanasema jamani, sasa hivi ni mfumo huu wote, kama kasuku, kama nini, bata. Unajua bata hawatumiagi akili. Bata mama akitumbukia kwenye choo vile vya kuchimba na vitoto vyote vinatumbukia humo tu, havishtuki kama kuku. Hii nimewahi kuiona kwa mzee wangu kabisa. Kimezaa vitoto karibu 10 na ngapi. Sasa kwa sababu mama ametumbukia na kenyewe twe na kapili twe, twe, alafu vinaanza kucheza sasa kule vinakula. Hata lakini kakuku katachungulia. Maana yake kufa peke yako. Hata hivyo tulikuwa kwenye mayai tofauti. Nilizaliwa peke yangu, kufa peke yako. Kataendelea kula nje. Lakini bata vyote purukutukutu mbu. Kwa nini usorokele? Kwa nini ujitumbukie? Mgeukie mwenzako. Hata kama hujawahi pitia, lakini mgeukie, tumwambie matamshi. Sema kuanzia leo achana na waliokufanya ukwame. Kuamuluka, inuka kwa upya kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Alafu kitu cha kusikitisha, una Mungu alafu unaendelea kulalamika. Mungu yuko upande wako. Aliyeumba mbingu na nchi, eti Naomi. Aliyeumba mbingu na nchi. Nasema maana yake mjomba huyo aliyekuhamisha ni mkubwa kuliko Mungu.
Hapana.
Kama ni hivyo basi hamjui Mungu. Nimalizie. What is breaking limitation number 3?
Nini maana ya kuvunja mipaka? Jambo la tatu.
These are barriers, gates, walls, boundary that say you cannot go beyond here.
Hivi ni vizuizi, kuta na malango ambayo yanasema huwezi ukaenda zaidi ya hapa.
You cannot go beyond here.
Hauwezi ukaenda zaidi ya hapa.
No passing.
Hakuna kupita.
No trespassing up.
Hakuna ruhusa ya kupita.
They speak.
Wanasema
these are walls and boundaries that say you cannot go beyond here.
Hizi ni kuta na malango na vizuizi vinavyosema hauwezi ukapita zaidi.
I declare whatever has been speaking, you cannot pass through here.
Ninatangaza chochote ambacho kimesema hauwezi ukapita zaidi ya hapa.
Nakumbuka mfano mmoja. Bonaventure njoo. Huyu hapa mnayemuona huyu pamoja na urefu ni mtoto wangu tu. Hata na kifua hiko kubeba beba mavyuma. Mmemwona? Alafu wale ambao wanaonizidi nitaanza kuwatoza. Huyu hapa huyu. Mungu akatukutanisha. Ete. Akatukutanisha. Wakati amekwama kwenye fomu tu. Mara ngapi ulirudia mtihani? Amekwama kwenye form 2 mara mbili. Alafu tulipokutana tukakaa naye. In fact tukamchukua na mke wangu tukakaa naye nyumbani. Mimi niona kwamba huyu ana akili. Tukakaa naye. Alafu tukaanza kusema hivi kuna hebu niambie mambo ya familia. Ete unakumbuka ulichoniambia? Ukasema unajua kwenye familia yetu hakuna kwanza ni mimi wa kwanza kufika form 2 mwanaume. Nakumbuka?
Mwanaume ni wa kwanza mimi hata form 2. Sasa hapa form 2 mara mbili sijavuka. Maana yake hii ni kwamba kulikuwa kizuizi hapa cha kwenye familia kinachosema hapa wanaume hampiti. Inabidi akutane na mafuta fulani yatakayosema juu yake. Unakumbuka nilichokwambia? Nikasema, bwana we. Tukamrudisha shule. Akaanza shule. Akapita form 2. Akaenda form 4. Form 4 akafaulu. Wakampeleka ya serikali Kantalamba. Alafu alipoenda kule nikamwambia kama utaenda chuo kikuu. Tena nikamtania utaenda room namba 7. Unakumbuka? Ongea hapo. Wanafikiri tunaigiza.
Niliwahi kweli kukaa room namba 7 hosteli.
Amen.
Nikamwambia utaenda chuoni na utakaa room namba 7. Hii ndio naisikia hapa. Kumbe aliwahi kaa hata room namba 7. Akawa wa kwanza kupenya vizuizi vilivyokuwa vinasema mwanaume kwenye familia ya Mwasomola hakuna kupita hapo. Sasa hizi kajisomea bwana. Umeona watu walio na mkanda unakaa. Unajua zamani unashangaa tu hiki cha hapa kimekalia hapa. Alafu unamcheki tu kwamba huyu mwanangu hiki cha hapa kimekalia hapa. Unajua saa zingine ukiwa unapitia mambo fulani, kuna mambo mengine ni minor, sio lazima uyafuatilie. Mradi mkanda umeshika suruali, kama hiki kimekaa hapa haina shida. Lakini mambo yakikaa vizuri lazima uangalie hii imekaa vizuri. Haya, unaweza ukakaa bwana. Aliyefanya kwa Bonaventure majira haya Mungu akafanya.
Amen.
Sasa these are barriers and walls
Kwa hivi ni vikwazo na kuta ambavyo vinasema hauwezi ukapita zaidi ya hapa.
that say you cannot go beyond here. These are spirits of limitation, forces of limitation, yokes of limitation.
Hizi ni roho za mipaka, nguvu za mipaka, nira za mipaka.
You cannot pass beyond here.
Hauwezi ukapita zaidi ya hapa.
But I stand before those limitations.
Lakini nasimama mbele ya hiyo mipaka.
In this season, you shall pass through those limitations.
Katika majira haya utapita kwenye hiyo mipaka.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I don't care whoever has spoken.
Sijali nani amesema.
I don't care for how long it has been with you.
Sijali imekaa muda gani.
Just imagine Joseph.
Patia picha Yusufu.
All the sisters.
Dada zake wote.
At least some sisters wenyewe walikuwa wanasoma vizuri tu. Wanawake wote tu walikuwa wanaenda masomo wanasoma. Lakini wanaume iliwekewa kwamba hawa nini darasa la 7, manake ni kwamba mtaishia kuvaa bukta za blue. Lakini kapenya. Kasoma, kachukua degree. Kaenda kafanya na masters. Alafu kaongeza na mwanasheria. Hey. Hebu waza sasa angesema yani mzee wangu bwana. Hey. Yani anasomesha tu wanawake bwana. Yani unamchukia mtu hata kama amekufa, unamchukia bila sababu. Kumbe kulikuwepo kizuizi kinachosema hakuna wanaume kupita hapa. Chochote kilichosimikwa ndani ya maisha yako kinachosema hakuna kupita hapa, natangaza kuanzia leo unapita.
Amen.
Na utapita mwaka huu.
Amen.
Utapita mwaka huu.
Amen.
Utapita kuanzia sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama ni kazini kwako, pita. Nyumbani mwako, pita. Kifedha, pita. Kiroho, pita.
Amen.
Kimaendeleo, pita.
Amen.
Pita, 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 pita.
Amen.
Wakasema kinasema kwamba hakuna wa kuolewa huku ndani. Wamechelewa, kuanzia leo unapita.
Amen.
Na kwa mtu wa kwanza. Rabaketepesha. Wiki iliyopita tumetangaza uchumba. Sawa? Yule binti tumetoka naye mbali. Kuna kipindi alipokuwa amekuja kufanya intern hapa. Akaongea baba, kuna yani inabidi tunahitaji maombi. Sasa kuna siku moja baada ya Jumapili tukaongea hapo. Akasema unajua mimi kusema ukweli nahitaji niolewe tena kuwe ndoa, kwa sababu kwenye familia yetu wote hakuna aliyefunga ndoa Na aliyeolewa ndoa ikakaa. Nikamwambia pale, sema utakuwa wa kwanza, kwa sababu kila mara Mungu lazima awe na shahidi ya kwamba hiki kitu sio kia milele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na katika eneo lako na familia yako utakuwa wa kwanza wewe.
Amen.
Katika yale ungependa upenyo utakuwa wa kwanza.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikamwambia utakuwa wa kwanza. Akaniangalia, unajua saa zingine unajua kitu anaona mimi. Sasa juzi wakati ananiaga anaenda Mwanza, nikasema unakumbuka, sema yani baba Mungu wa ajabu. Yani Mungu ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Tusimame. Chochote kilichosema hautapita. Whatever has spoken,
Chochote kilichosema,
any boundary that says you cannot go beyond here.
kila kikwazo kilichosema huwezi ukavuka zaidi hapa.
You cannot go beyond here.
Hauwezi ukavuka zaidi ya hapa.
You can't, you can't.
Hauwezi, hauwezi.
Any boundary that says you cannot go beyond here.
Kila mipaka ambao umesema hauwezi ukavuka zaidi ya hapa.
Any boundary over the church speaking that the church will never go beyond here.
Kila kizuizi juu ya kanisa kinachosema kwamba kanisa halitapita zaidi ya hapa.
We arise today in the power of the name Jesus.
Tunainuka leo kwa nguvu ya jina la Yesu.
We declare we are passing through.
Tunatangaza, tunavuka, tunavuka, tunapita, tunapita, tunavunja mipaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We are passing through. We are passing through. We are breaking through. We are breaking limitations. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rababababababa. Kifungu changu cha mwisho wakati umesimama. Zakaria sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 21. Do you know that whatever the devil does
Unajua chochote anachokifanya shetani sio cha kudumu.
is never permanent? There is no eternity in whatever the devil does.
Hakuna umilele kwa chochote anachofanya shetani.
It is temporal.
Ni cha muda tu.
It has an expiry date.
Kina muda wa kuishi, wa kuexpire, wa kumalizika matumizi yake.
Yes. Barakatapa. Zakaria sura ya kwanza, naomba mfanye haraka hapo. 16 mpaka 21. Yeah. The Bible says, therefore this is what the Lord says, I will return to there with mercy, and there my house will be rebuilt, and the measuring line will be stretched out over Mbeya, Jerusalem, declares the Lord Almighty.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu, juu ya Mbeya.
Proclaim further, this is what the Lord Almighty says, my towns will again overflow with prosperity. And the Lord will again comfort Zion and choose Jerusalem. My towns, my city Mbeya, will again overflow with prosperity.
Piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, mji wangu kwa kufanikiwa itaenezwa huku na huko tena, naye Bwana ataufariji mji tena, atauchagua tena Mbeya.
Then I looked up, and there before me were four horns.
Na nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne.
I asked the angel who was speaking to me, what are these? He answered me, these are horns that scattered Judah, Israel, and Jerusalem.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ni pembe zilizotawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Then the Lord showed me four craftsmen.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
I asked, what are these coming to do? He answered, these are the horns that scattered Judah, so that no one could raise his head, so that no one could raise his head. No one could prosper. No one could flourish. No one could be fruitful.
Kwamba hakuna wa kuzaa matunda.
So that no one could raise, but the craftsmen have come to terrify them and throw down these horns of the nation, who lifted up their horns against the land of Judah to scatter its people.
Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna anayeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, Kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake.
These are demonic horns that limit my people.
Hizi ni pembe za kipepo ambazo zinawazuia watu wangu.
When my people wants to raise up,
Watu wangu wakitaka kuinuka,
they scatter them.
wanawatawanya, wanawazuia.
They are limiting them. But I have anointed people. I have people that have been, and I have anointed
Kuna watu ambao nimewapaka mafuta kuwatisha katika jina la Yesu.
to terrify them in the name of Jesus. Now listen, those horns were scattering everything that the people, no one could raise his head up.
Sasa sikia, hizo pembe zilikuwa zinatawanya kila kitu, kinatawanya watu wote, hakuna mtu aliyeweza kuinuka.
I can call them, they were limiting, they were horns of limitations.
Ninaweza nikaziita ni pembe za kuzuia, pembe za mipaka.
Horns of limitations. You bring forth, you kusanya things, and all of a sudden,
Unaleta kitu, unakusanya vitu na ghafla vinatawanyika.
I declare today, in the name of Jesus, the spirits of limitation, the forces of limitation, the demons of limitation, the yokes of limitation, I arrest them by the power of God in the name of Jesus.
Ninatangaza leo katika jina la Yesu, roho wa mipaka, nguvu za mipaka, mapepo ya mipaka, nira za mipaka, ninazikamata kwa nguvu ya Bwana katika jina la Yesu.
Mbona msemi amen nini? Marabashaka. Rebeketebe. Randagasha. Raise up your hands.
Inua mikono yako juu.
Rebereke.
Inua mikono yako juu.
Talk to him.
Ongea naye.
Ongea naye kulingana vile umesikia neno. Before I declare for the third time these prophetic decrees.
Kabla sijatangaza kwa mara ya tatu matamko ya kinabii.
Baribite kesobrada. Rebelekindo. Nisipopenda kunong'ona. Japo mnajua lakini mna.